Vizuri, pata muda wa kulala, mazoezi.
Hmm?
Yeah.
Okay. Una miaka mingapi sasa hivi ZEE Cute?
Nimezeeka kwa kweli, siwezi kusema. Nimezeeka, siwezi kusema. Mimi ni mzee kwa kweli.
Eh?
Na miaka mingi sana.
Kwani mtu akizeeka anakuwaje?
Kama hivyo unavyoniona.
Eh?
Na miaka mingi sana.
Uzee unaanzia miaka mingapi ZEE Cute?
Hiyo 25 tu inabidi nyumbani uhame. Kwa hiyo kuanzia hapo ni uzee.
Hmm?
Yeah.
Sawa. Kwa miaka ambayo umefanya muziki sasa hivi ni vitu gani ambavyo unaweza ukajivunia kama msanii?
Kuwa mimi kwa kweli. Sijamuona Zee mwingine. Kwa hiyo najivunia kuwa mimi. Yeah.
Kuna vitu ambavyo unavijutia tangia umeingia kwenye muziki, unaona haviendi sawa labda?
Nitajutia nini mimi kila kitu raha tu miziki. Kuna mtu anachukia mziki jamani. Hamna kitu nachojutia, sijawahi kupata tatizo lolote linalohusiana na mziki. Na kama lilitokea ni la kawaida ambalo ni kwa binadamu yoyote naweza nikamkuta. Kwa kawaida yote alionikuta kawaida.
Okay. Kuna mtu ambaye amemzuia ZEE Cute kufanya shows, hatumuoni Zee akifanya show. Kuna shida gani kwa ZEE Cute kuhusiana na hili?
Labda sionekani. Hamna mtu alionizuia na show napataga ambazo zingine sio la, yani labda kama hazionekani kwenye kuposti. Huko zile za chaka tu chaka tunaitaga hivyo ya mikoani huko koo tunafanyaga huko huko PA nini matangazo wanafanyaga huko. Kwa ya tunapata hivyo hivyo. Nisiwe muongo. Naishije mjini hapa bila kupata hata vidilidili vya vishosho. Show kubwa ndo naweza nikasema bado sijapata hiyo bahati. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu na mimi pia mwenyewe nilikaa kimya kama miezi 9 bila kufanya kazi. Kwa hiyo ndio ilionifanya nikawa nimepoa kidogo, kwa sababu wakati siku za nyuma nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa napata show vizuri tu. Nilipokuja kupoa ile miezi kadhaa, ndio hiyo hiyo ambayo iliyosababisha na mimi upande wa kazi ukawa umepoa.
Okay. Sawa, kuna mtu ambaye anamuona Zee ukizungumzia miezi 9, umesema miezi 9 ni mingi sana ZEE Cute.
Yeah.
Kuna watu ambao wanapenda kazi ambayo unaifanya, kuna watu ambao pia unawa inspire kama mwanamke pia kama mrembo. Unadhani ni vitu gani ambavyo vifanyike kwako sasa ili tuweze kupata simu zianze kuita, tuweze kupata shows, nini ambacho tu improve kwenye muziki wetu?
Zishaita. Mara mwisho jana nimepata show Geita. Kwa hiyo simu zinaita. Hata kama sija nini, bado kazi zangu mikoani zinafanya vizuri sana. Yeah, yani sana, ambazo zingine ndo kwanza wanaanza yani kuna baadhi ambazo ni za zamani lakini bado zinafanya vizuri. Kwa hiyo simu zinaita na kwenye show naenda, na cha kufanya mimi mwenyewe tu jitihada zangu nirudi tu kwenye mziki, nitoe project za kueleweka basi.
Ni kweli show za chaka to chaka zinashusha thamani ya msanii?
Jamani, hasa zinashushaje wakati hao tunaenda kuwafanyia hizo chaka chaka ni binadamu kama sisi. Na zina hela nyingi tu. Muulizeni Nay wa Mitego.
Okota sana huko
Nay ana magari mengi sana, Nay wa Mitego. Muulizeni ana show. Wewe Dar es Salaam ushawahi kumuona anaandaandaa sijui mani festival haya, uwezo anao lakini hafanyi. Kwa hiyo ana hela zake anajua anazitoa wapi.
mikoani huko.
Huko huko.
Okay, sawa. Wakati Harmonize anafanya promo ya Disconnect, wimbo wake mpya na Marioo, ulionekana kwenye video ukiwa na Bambo nyumbani kwa Harmonize. Niliona baadhi ya mashabiki wanajiuliza, ZEE Cute imekuwaje? Anaonekana nyumbani kwa Harmonize, kuna nini ambacho kinaendelea kati yao wawili?
Jamani, sasa pale si mimi ni msanii. Tofauti na hivyo kuna kuwaga na house parties, kuna nini nini. Mimi sio mpostiji wa matukio nyumbani kwa watu. Sio mara ya kwanza kwenda na najuana naye hata kabla, yani ni muda mrefu najuana naye Harmonize. Yeah. Alafu sasa sio ajabu kwenda kwake. Mimi nimepigiwa simu, bwana njoo hapa tunapiga piga story, na Posh ndo alikuwa ananisisitiza niende. Kwa mimi naongea vizuri zaidi na Posh kuliko na bro Harmonize. Kwa hiyo mimi sio mara ya kwanza kwenda, nishaalikwa kwenye event zake, hii sio ya, yani sio mara moja, ila tu mimi sio mtu wa kuposti sijui mapicha na wasanii nini nini nini. Yeah, kwa hiyo sio mara ya kwanza kwenda na sio kitu cha ajabu kwa mimi kuonekana pale.
Kuna watu watashtuka hiyo bro ulivyoitaja bro Harmonize, imekaa kitaalamu sana hiyo ZEE Cute.
Sisi ni kaka, natakiwa kusema haya kaka basi, nimetoa hiyo bro uliosema wewe ni kaka au blaza.
Okay. Huwa nakusaidia kwenye shughuli zako mbalimbali labda.
Ushauri ananipa. Yeah. Ushauri ananipa.
Hivyo tu.
So mchezo.
So mchezo nini unamaanisha?
Eh?
Unamaanisha nini?
Unamzungumziaje Posh Queen sasa, shoga yako yule yuko na Harmonize? Kuna watu ambao walikuwa waamini kama wangeweza kudumu hata kwa kipindi hiki ambacho wamekuwa kwenye mahusiano, labda kwako unawaonaje na nini ambalo unaweza ukawaambia?
Kwa mtu asomjua Posh anaweza kumzungumzia tofauti, lakini mimi naishi naye vizuri sana. Ni mtu poa sana ambaye yani ukikaa naye hauboreki. Mtu poa sana, very charming, yani na anajali sana. Yani unaweza kukaa naye hivi akakuuliza vitu ambavyo ulitakiwa labda uulizwe na mpenzi wako. Na anakuuliza yeye ndo ana take care hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtu poa sana. Na kudumu kwenye mahusiano, watu wanadumu jamani. Yeah, kwa na uvumilivu tu, kwa sababu matukio yapo, uvumilivu wake ndo utamuweka sehemu hiyo. Hamna mwanaume acheat, wanaume wana cheat, wanaume wana matukio kila aina. Kwa uvumilivu wa mahusiano ni wao wenyewe wawili. Kuto kudumu au kudumu ni wao wenyewe.
Zee, ushachitiwa sana kwenye mahusiano yako? Ushapigwa sana za kichwa?
Nishapigwa sana lakini nitafanya nini? Nitalia kila siku mpaka machozi yaligoma. Nishazika ndugu wote. Nilishaliaga huko kwenye familia, nije tena kulia kwenye mapenzi jamani. Wewe uogope. Kwa matukio yapo. Unapigwa tukio leo, kesho unaona moyo wako bado uko pale pale, unarudi, utafanyaje? Mtu ushampenda, ushaamua kuingia huko kwenye mahusiano. Kwa hiyo tukio unapigwa leo, kesho kesho kutwa, simu moja tu umeenda. Kwa hiyo ukichoka mwenyewe unaondoka, lakini matukio hayaishi. Na mimi kama bado nakuhitaji nitakutumia. Mpaka nikiona baba umeninyoosha. Mwenyewe najitoa hata sigombani na wewe.
Bado uko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Stan Bakora?
Hapana. Siko kwenye mahusiano naye, ni rafiki yangu.
Kumbe lishavunjika muda mrefu eh?
Ni washikaji tu. Yeah, sio mpenzi wangu.
Mlikuwa mmezoeana sana, iliwezekanaje hii?
Mpaka sasa hivi tumezoeana sana. Naongea naye vizuri sana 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 sana. Yaani katika watu ambao nikipata shida napiga simu kwa Stan. Nikiwa na stress napiga simu kwa Stan. Yaani chochote kile, hata mikopo, yani nadaiwa nini, yani simu ya kwanza ni kwa Stan. Kwa hiyo ni mshikaji wangu sana.
Okay.
Na ananisaidia vocha vocha.
Acha basi.
Ana hela sasa hizi Stan? Ana hela. Hapa nampigia promo,
Sasa wewe upendi hela Zee mpaka ukamwacha Stan?
Mimi akazipata tayari, tushamalizana, lakini bado hela zake nakula hivyo hivyo. Ni mshikaji wangu, ana hela sana. Hapa nikitoka hapa inabidi anitumie hata kalaki fulani hivi.
Kwa wakati uko naye kwenye mahusiano alikuwa hana mzigo kabisa.
Hakuwa nayo.
See.
Wallahi nakwambia hakuwa na hela.
Eh?
Alikuwa na aso tu.
Alikuwa na hustle.
Alipauka.
Kumbe Zee sio mwanamke ambaye anafuata pesa kwa mwanaume.
Pesa ni muhimu, japo mimi siwezi kufuata hivyo vitu. Mimi mwenyewe na hustle, napata hela yangu. Nafanya kazi. Mimi si yani sipo sipo tu, mimi nafanya kazi. Yeah, kama hivi hapa leo nipo kwenye dosari nalipwa hapa, nishalipwa hapa yenyewe, inabidi nikitoka niongee na producer na watu wengine msimu wa tatu wasiniache. Nipate maokoto. Kwa hiyo nafanya kazi, nalipwa, naigiza huko kwenye dosari. Yep. Matangazo tunapata.
Okay.
Yeah, Mungu anasaidia.
Kabisa. Wewe ni mtoto wa Mama Kizimkazi, Mama Samia. Unaizungumziaje album ya MS, muziki wa Samia ya Harmonize?
Album ni kali sana. Mimi nilikuwepo siku ya uzinduzi wa album, nyimbo zote zile 10 tumezisikiliza pamoja na ziko, yani watu wakae wasikilize tu, ni nyimbo nzuri sana. Yeah, na ni album kali jamani. Nishaanza kusikia kwa anaitwa Komba kaka. Ni sawa Komba Konde. So mbaya, kwa album ni nzuri sana.
Okay. Ngoma yako pendwa pale kuna na nusu, kuna Tanzania.
Yeah, hiyo hiyo ni mtu na nusu. Mwanamke ni mtu na nusu, hapo hapo.
Acha, Zee ni mtu na nusu.
Kabisa. Au unaonaje?
Hatari. Sawa.
Ndio hivyo.
Kuhusiana na lile ambalo lilitokea pale Mlimani City, mama ameanza kutekeleza, amesafiri na Ramatalea, nimemwona pia Lulu ameongozana kuelekea kule Korea kwa ajili ya kuendelea kutangaza utalii, lakini pia kutangaza sanaa, ukiwemo na sanaa ya uigizaji pia. Wewe umeingia kwenye dosari, umeanza pia kuigiza kama msanii pia. Nini ambacho unaweza ukazungumza kwenye hili?
Kwa kweli nilimsikia alisema kwamba anaenda anapeleka wasanii kujifunza jinsi wenzetu kule wanavyofanya Korea. Kwa hiyo atasafiri na baadhi ya wasanii ambao hakutenga, sio wasanii tu wa uigizaji, wasanii wa design zote, yani wa kila aina.
Kwa hiyo waliowahi kwenda ni vyema, kwa hiyo wakirudi na mrejesho, wengine tutapata madarasa kupitia wao. Yeah, kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia na tunasubiri hayo mafunzo wenzetu wakisha ya master, wengine sisi tutajifunza kupitia wao.
Okay.
Yeah.
Wimbo wa Binadamu Kontawa na Harmonize unaozungumziaje ZEE Cute?
Ni wimbo mzuri. Na mimi pia nina nyimbo yangu. Yeah. Ukiachana na hiyo ya kwao, mimi pia nina nyimbo yangu iko YouTube pale. Inaitwa You, wewe kwa Kiswahili.
Umemwimbia Kontawa hiyo.
Aka. Nimeimba tu na ni ya Kiingereza, kwa hiyo ukitoka hapa kasikilize, sijamwimbia mtu mimi. Yeah. Au kama nilomuimbia basi mwenyewe anajijua ni yupi, lakini sio kwa nini nimwimbie Kontawa? Siwezi.
Penzi sio la moto kweli wewe na Kontawa?
Sasa nyie mnataka kunichimba ili niongelee upande wake jamani.
Mapicha picha, ma video yale na Kontawa sio mchezo yale ZEE Cute.
Ni kweli ukuona kama tumeachana? Haujapata hiyo?
Sasa zinaweza zikawa za mitandaoni zile.
Hamna. Inatokea. Shaachwa. Basi.
Umeachwa wewe tena.
Hivi kumbe mimi ndo niloacha? Nilikuwa sijui.
Acha basi.
Okay, niseme sio jambo geni au sio jambo kubwa la kusema la kujivunia. Of course ni kitu ambacho sikukipenda mimi mwenyewe na nilifanya hivyo, nilipanic. Sio kitu ambacho naweza tu nikakurupuka nikakifanya hivyo. Mahusiano niliopitia mengi sana lakini sikuwahi kuyaweka public wala sikuwahi kuja na hizo kugombana, sijui nikaja kuongea kwenye hivyo. Kwa hiyo nilipanic na ndo ikatokea hivyo. Na of course walioelewa wameelewa, wasioelewa wanitafute niwaeleweshe. Yep.
Ulimfumania au ni nini ambacho kilitokea?
Sasa hapo kuyazungumzia tena hayo ni mambo mengine jamani. Mimi mwenyewe hadi yananichosha. Yaani tayari ashapita. Yaani nilipanic yakaisha. Yaani saizi tena haipo tena ile situation ya hasira hasira ile naona kawaida ashapita. Kwa hiyo sio kitu cha kukizungumzia sana. Ni jambo la kawaida, wewe mwenyewe ushaachika na kuachwa yani.
Sio mchezo. Sawa, neno la kuambia mashabiki zako, watu wanaompenda ZEE Cute ambao wamemtizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapa.
Okay, wanaonipenda, wanaonifuatilia jamani, wafuatilie movie yetu, series yetu inaitwa Dosari, DSTV channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Na mziki wangu pia huko YouTube unaitwa You na nyingine nyingi jamani, waendelee kunisupport. Ya swala la mahusiano, kuna wakaka wengi sana hapa, naweza nikafanya jambo lolote. Kwa sijasema niko single jamani, kakaangu wewe.
Jimbo liko wazi.
Kweli. Mimi siwezi kukaa single, yaani ukiniacha leo kesho nina mtu.
Mazito.
Lazima backup. Backup lazima uwe nayo.
Backup muhimu kwenye maisha haya.
Yaani ukifeli leo kesho unachangamka. Sio kama ninaye sina, kwa hiyo mnisaidie kutafuta.
Unampasua kichwa Stani na Kontawa ujue.
Wote tunaongea nao vizuri. Kontawa naongea naye vizuri. Yashapita yani hatuna tatizo lolote. Yeah. Mimi naweza nikagombana na wewe leo, kesho nikakuona nikakusalimia na tukaelewana vizuri tu. Mengine yataishia huko huko. Yaani sigombanagi na mtu ikakata siku tatu. Labda kwa yani si unifanyie kitu gani ambacho nitakuchukia au nitasema siongei na wewe. Lakini siku tatu tu au siku moja ya pili. Yaani nikogo hivyo na yani natoa kabisa moyoni kwamba sitaki hichi kitu kiniumize maisha yangu kwamba yeye ndo ameninyanyasa, amenicheat, sio amenini kikae. Hapana, siwezi. Nakaa nacho leo, kesho naendelea na ratiba zangu. Kwa hiyo
Nice. Bwana, asante sana kwa muda wako ZEE Cute.
asante.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.